Wa wanyama pori na binadamu ni mojawapo ya changamoto kuu ambazo zinazidi kushuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta. Maeneo ya Kasigau, Mbololo na Ndii katika eneo bunge la Voi yameathirika zaidi.
Watu wanakuja, tunaona magari tu yakipita KWS, hakuna kitu anafanya. Viongozi wenyewe hatujaona, administrator, mbunge hatujamwona, na maisha hasa hapa sasa kwa vile imefikia iko hatarini, kwa vile miogo inatolewa jana, zilala pande zimepasua matanki, watu hawana maji, kuna corona, tutaosha mikono na nini? Sisi tunataka watu wa KWS ama yoyote ambaye anahusika, hata rais ajue Kenyatta kwamba tunahitaji sisi hapa tuko porini, hatuna stima. Kama ni hivyo, aje watuwekee street lights. Hizo ndovu tukiziona, zikija tuzione, ili tuone vile tutajilinda.
Kuna uzembe upande wa KWS, na hata kama kuna upande wa kulipwa fidia wakati watu wameumia, sisi hatuna haja ya kulipwa fidia kila wakati. Kile tuko nacho na haja sisi kama wanadamu ni uzima na uhai wetu. Huyo ndo tunataka, ya kwamba hatufai kuchangamana na wanyama. Wanyama wanastahili kuwa maeneo yao na sisi wananchi kuwa kwa maeneo yetu. Hatujaenda kuchokoza wanyama, wanyama ndo wanakuja kutuchokoza sisi, ambao kuna watu wanaohusika kuwalinda. Hilo ndilo kero.